Basi matumaini yetu nyinyi ni wazima. Mungu amependezwa Injili, Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Naweza kuomba alafu tutaendelea.
Tunakushukuru Mungu muumbaji wa vitu vyote, wewe uliyeziumba mbingu, ukaumba nchi Bwana, ukaumba vitu vyote vinavyoonekana na vile ambavyo havionekani Bwana. Sifa na utukufu Bwana zikuregelelee wewe Mfalme. Bwana, tunaamini umetutuma mahali hapa ni kwa ajili ya neno lako mtakatifu. Tunashuka chini Bwana ili wewe uinuliwe. Nena na watu hawa Bwana, fungua mioyo yao, nami pia kufungua moyo wangu nikaweze kupokea neno lako sawia na jinsi ulivyokusudia. Bwana, neno lako wacha likafunze, wacha likarekebishe, wacha likaonye. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli, asante Bwana Mungu wa majeshi. Wewe ni Mungu mkuu, zaidi yako Bwana hakuna mwingine. Asante Bwana kwa wema na ukuu wako. Katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, naomba na kuamini.
Amina. Basi kitabu ni Mwanzo. Kitabu ni Mwanzo. Mwanzo 1 mstari wa 26. Mwanzo 1 mstari ni wa 26.
Mwanzo 1 mstari wa 26, ndipo Mungu akasema,
Ndipo Mungu akasema,
tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu. Ndipo Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Ndipo Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mpaka hapo ni sawa na kwa sura yetu. Mungu akimuumba mwanadamu, Mungu kabla kuumbe kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwa moyo wa Mungu. Mungu kabla aume mwanadamu kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwa moyo wake. Mungu anasema wacha tuumbe mwanadamu, wacha tumuumbe Michael, wacha tumuumbe Opio, wacha tumuumbe Rukia, wacha tumuumbe Joseph, wacha tumuumbe Hussein kwa mfano, kwa mfano, kwa mfano wa Mungu. Hussein akaumbwa. Leo wafanana na nani? Leo wafanana na nani? Mungu alisema ni muumbe mwanadamu, amuumbe mwanadamu kwa mfano wake. Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Leo wewe unafanana na sura ya Mungu kweli? Leo sura ya Mungu inaonekana kwako? Wewe nani? Leo mtu akikuangalia anaona sura ya Mungu. Kumbuka ni wapi umeanguka. Kumbuka ni wapi umeanguka, halafu uregee kwa sura ya Mungu. Hii sura ya Mungu imepotea. Sura ya Mungu imepotea. Makanisani sura ya Mungu imepotea. Utaitafuta, utaitafuta, utaiona. Wazinzi wako kanisani, walevi wako kanisani, wahubiri Mungu ambao ni matumbo yao, matumbo yao ni Mungu, wako kanisani. Mapasta ambao wako kwa uzinzi, usherati, wako kanisani. Sura ya Mungu imepotea kanisani. Sura ya Mungu imepotea. Mtu Jumamosi yuko bar, yuko club, anakunywa pombe. Jumapili mdomo huo huo uende kanisani mbele ya madhabahu kupokea sakramenti, na anaikula na anaimeza na inaingia kwa tumbo vizuri sana. Jumatatu yuko kwa usherati tena. Sura ya Mungu imepotea. Watu wa Kongowea, Mungu anataka ujue kuna sura uliumbwa nayo na imepotea. Hukuumbwa uwe mlevi. Mungu aliumba mwanadamu kwa sura yake, kwa sura yake. Yafaa nifanane na Mungu. Lakini kama ufanani na Mungu, haufai utosheke. Haifai utosheke. Kila mtu nani? Unajua kuna jeneza saizi yako. Unajua kuna kaburi saizi yako. Unajua kuna sanda saizi yako. Ama hujui? Unajua watu wako mochari wanakungoja, ama hujawahi jua hiyo? Watu wako mochari wanakungoja, kaa ukijua. Unafikiri watu wanafanya nini mochari? Wewe nani? Wewe. Kuna watu hawataki kusikia kuhusiana na kifo, na maandiko yanasema wale watu wako mochari wananingoja mimi, wanakungoja wewe.
Unafikiri utaishi milele hapa? Unafikiri utaendelea kusengenya milele? Unafikiri utaendelea na usharati milele? Unafikiri utajificha kwa dhambi milele? Kuna watu mochari wanafanya kazi. Na unajuaje hawatanishughulikia mimi usiku wa leo? Wajuaje hawatakushughulikia wewe usiku wa leo? Wajuaje hawatakushughulikia wewe? Unajua kuna watu wanatengeza majeneza. Wewe. Unajua kuna watu wanatengeza majeneza, na Mungu ni mwaminifu, atawapatia kazi. Mungu ni mwaminifu, atawapatia kazi. Mungu ni mwaminifu, atabariki kazi ya mikono yao. Mungu ni mwaminifu, atabariki kazi ya wale ambao wanatengeza majeneza, atabariki. Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako. Kuna watu wanafanya hiyo kazi. Unafikiri wanangoja na nani? Lako linatengezwa, langu linatengezwa. Tuweke mioyo yetu tayari, turudi kwa sura ya Mungu. Turudi kwa sura ya Mungu. Huu ni ukweli ambao mwanadamu hataki kusikia, lakini huu ndio ukweli. Haya ndio yale tunaenda kukutana nayo, haya ndio yale tunayoyangoja, haya ndio hayo, hakuna mengine. Unajua kuna mtu anashona sanda. Sanda ni ile vazi unavalishwa ukiwa umekufa. Unajua kuna mtu anafanya hiyo kazi na anasomesha watoto kwa hiyo kazi, na anaomba Mungu bariki kazi ya mikono yake. Mungu ataibariki. Mungu atabariki kazi ya yule mtu ambaye anashona sanda. Na nani ataivaa hiyo? Amka, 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 amka. Hawezi barikiwa ukiwa kwa uovu. Hawezi. Watu wengi wanataka waambiwe venye watabarikiwa, na uko kwa ulevi, uko kwa uzinzi, uko kwa usherati. Mungu atakubariki vipi ukiwa kwa uchafu? Mungu atakubariki vipi ukiwa kwa uchafu? Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake. Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake. Sura ya Mungu ni ya utakatifu. Sura ya Mungu ni ya haki. Sura ya Mungu ni ya ukamilifu. Mwanadamu akaipoteza. Mwanadamu akaipoteza. Warumi 5 mstari wa 12. Warumi 5 mstari wa 12. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana.
Warumi 5 mstari wa 12.
Warumi 5 mstari wa 12.
Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni
Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni, ulimwengu ni moyo wako na moyo wangu, kupitia kwa mtu mmoja
kupitia kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hii
na kupitia dhambi ya Adam,
mauti ikawafikia watu wote.
mauti. Waelewa? Mungu akasema mauti, mauti. Dhambi imeingia kwa moyo. Mungu akasema mauti, mauti. Unafikiri ni mauti gani? Unafikiri ni mauti gani? Mungu anasema mauti ikawafikia wanadamu, mauti ikawafikia wanadamu, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mwanadamu aliumbwa na sura ya Mungu, lakini sasa hii sura hiyo haionekani, hiyo sura imepotea. Mungu anasema ni kwa sababu ya baba anaitwa Adam. Adam aliasi, hiyo sura ikapotea. Ndio maana leo unaona mlevi ni mlevi, msherati ni msherati, mzinzi ni mzinzi, mwenye chuki, hasira, fitina ni mwenye fitina, mwenye magomvi, masengenyo ni hao, wenye kiburi, wenye kijicho, wenye faraka, wenye matukano. Hiyo ndio inaendelea sasa hivi. Tumepata wapi? Kuna baba anaitwa Adam aliasi. Mungu akasema mwanadamu amepoteza sura yake. Na kama utakufa kwa hiyo sura ya Ibilisi shetani, utaingia jehanamu. Ulipokea sura ya Ibilisi. Ulipokea sura ya Ibilisi Adam alipoasi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8 tafadhali. Mungu anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8.
1 John 3:8. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo.
kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu Kristo alidhihirishwa
ili aziangamize kazi za Ibilisi.
ili asiangamize kazi za Ibilisi. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hivyo ndio Mungu anasema. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mwanadamu amepoteza sura ya Mungu. Umepoteza, umepoteza, tumepoteza sura ya Mungu. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ukifanya hiyo sura utaingia jehanamu. Utaingia jehanamu. Mstari wa 10 tafadhali. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 10.
Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu
Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu.
na pia watoto wa Ibilisi.
Mpaka hapo ni sawa. Na pia watoto, na pia watoto, na pia watoto wa Ibilisi. Kongowea hii imebeba watoto wa Ibilisi. Rejelea tena tafadhali.
Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu
Kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na pia watoto wa Ibilisi.
na pia watoto wa Ibilisi.
Usisahau, tutaendelea. Tumesoma mstari wa 8 ikasema atendaye dhambi, anayetenda dhambi ni mtoto wa Ibilisi. Anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Sasa tunaambiwa kwa mstari wa 10 kuna watoto wa Mungu na kuna watoto wa Ibilisi. Watoto wa Ibilisi ni akina nani? Rejelea mstari wa 8 tafadhali.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Je, watenda dhambi gani? Dhambi ni ya kutenda. Kama unafanya usherati, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Kama unazini, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Kama unalewa, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Kama unaiba, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Kama una masengenyo, faraka, uzushi, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Kama wapenda vita, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Kama uenda kwa waganga, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anasema. Watoto wa Ibilisi ni wangapi duniani? Wengi sana. Kwa soko hili, mtu yote ambaye anaiba ni mtoto wa Ibilisi. Mtu yote ambaye unajua hajaoa na anashiriki tendo la ndoa ni mtoto wa Ibilisi. Hata akienda kanisani akiwa kwa uovu bado ni mtoto wa Ibilisi, ameingia nyumba ya Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anasema. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ni nini unatenda? Mungu anasema sura yake imepotea. Umepoteza, tumepoteza sura tuliyoumbwa nayo. Sura tuliyoumbwa nayo tumeipoteza. Usitosheke kuishi kama mlevi. Usitosheke. Usitosheke kuishi kama msherati. Usitosheke. Hiyo si sura uliotengezewa nayo, na ukifanya hiyo sura waingia jehanamu. Hata kama uko praise and worship, hata kama unafundisha watoto wa Sunday school, hata kama wewe ni mchungaji, kama uko kwa dhambi, babako ni Ibilisi na hauna sura ya Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anasema. Uko na sura ya nani? Kuna njia ya kurudi kwa sura ya Mungu. Kuna njia ya kurudi kwa sura ya Mungu. Ukipenda dhambi zaidi ya Yesu utaingia jehanamu. Na hiyo ndio watu wanapenda. Watu wanapenda dhambi. Watu wanazipenda kweli dhambi. Na wanapenda kanisa pia. Ya kushangaza, hawezi kumtumikia mabwana wawili. Eliya aliwaambia Waisraeli wachague, kama Baali ni Mungu wamfuate na wamtumikie Baali, na kama Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo ni Mungu wamfuate na wamtumikie. Utaishi maisha ya dhambi mpaka lini? Wewe nani? Wewe.
Utaishi hayo maisha mpaka lini? Kuna watu wana dhambi za siri. Utaishi katika dhambi za siri mpaka lini? Wamdanganya nani? Wamdanganya nani? Unajidanganya mwenyewe, unadanganya nafsi yako. Ya, kuna kurudi. Mungu anataka mwanadamu arudi kwa sura yake. Mwanadamu arudi kwa sura yake. Wagalatia 5:19. Kuna matendo Mungu ameweka pale. Kama unatenda hayo matendo, jua wazi umepoteza sura ya Mungu na ukifa unaingia jehanamu. Mungu anataka urudi. Mungu anataka urudi. Mungu anataka urudi kwa sura yake. Rudi kwa sura yake. Wagalatia 5:19.
Wagalatia 5 mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya.
nayo ni haya: uasherati,
Kama uko kwa usherati, wewe ni mtoto wa shetani na umepoteza sura ya Mungu. Mungu anataka utubu, uache, ukiri, utubu na uamini Injili, uache hayo, uache uchafu.
uchafu, ufisadi,
Uchafu, ufisadi. Nani uko kwa ufisadi hapa wewe nani? Kama uko kwa ufisadi, Mungu anataka uache. Wafisadi hawakai na Mungu. Wafisadi hawakai na Mungu, kuanzia viongozi mpaka wale wa chini kabisa. Ufisadi wacha, kiri mbele za Bwana, wachana nao.
kuabudu sanamu,
Kama unaniambia sanamu ya Maria hauingii paradiso, mkazi wa Kongowea. Hilo jua, hakuna dhambi ambayo ni chukizo kama ya kuinamia sanamu. Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine, usiwe na Mungu mwingine. Kuinamia sanamu ni dhihaka kwa Mungu. Wacha, kiri, wacha.
uchawi,
Waende kwa waganga, ukifa unaingia jehanamu. Hiyo si sura ya Mungu. Mungu hakukuumba na sura ya kwenda kwa waganga. Mungu hakukuumba na sura hiyo. Mungu anataka ukiri uovu huo, uachane nao.
uadui,
Uadui. Uadui ni sawa na kutosamea. Mungu hakai na watu ambao ndani ya moyo wao wako na kutosamea. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Je, uko na huyo?
ugomvi,
Wewe ni mtu wa magomvi, mwana wa Ibilisi. Mungu anataka ukiri na uache.
wivu,
Wivu.
hasira,
Wewe ni mtu wa hasira, mtu wa fitina.
fitina,
Mungu hakai na mtu wa fitina paradiso.
baraka,
Wewe ni mtu wa mafarakano, Mungu hana nafasi yako paradiso.
uzushi,
Wewe ni mtu wa kuzua vita, Mungu hana nafasi na wewe paradiso. Wewe ni mtu wa usda, Mungu hana nafasi na wewe paradiso.
ulevi,
Wewe ni mlevi wa mgokaa, miraa, pombe, chang'aa, haijalishi cocaine, tumbako, ugoro, Mungu anasema hana nafasi ya walevi paradiso. Mlevi ni atubu, akiri, aache, amini Injili ya Yesu Kristo, dhambi hizo zioshwe kwa ukamilifu.
ulafi,
Wewe ni mlafi, Mungu hana nafasi ya walafi paradiso. Hana. Mimi nikiwa mlafi, hii si sura ya Mungu. Ulafi si sura ya Mungu. Yafaa nikiri ulafi wangu, niachane nao, niamini damu ya Yesu Kristo. Huo ulafi uoshwe. Ulafi huo uoshwe, nianze maisha mapya. Amina, Mungu akubariki. Nianze maisha mapya ndani ya Kristo Yesu.
ulevi, ulafi
Ulevi, ulafi
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana nayo, kuangalia pornografia na hayo mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya
Mungu anasema nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla.
kwamba watu watendao mambo ya jinsi
Watu wanaotenda mambo kama hayo
hawataurithi ufalme wa mbinguni.
hawataurithi ufalme wa mbinguni. Hivyo ndio Mungu anasema. Watu wote ambao wanatenda uchafuo ni wana wa Ibilisi. Mungu anataka urudi. Mungu anataka urudi. Hatua ya kwanza ya kurudi ni kukiri, kukiri uovu. Kiri uovu wako mbele za Bwana. Kiri, kiri. Kukiri ni kusema kile umefanya. Nimetoa mimba mimi, Mungu nisamee, kweli nimetoa mimba. Kukiri na kuacha.
Sikusema nimetoa mimba kwa mdomo na kesho natoa nyingine. Hiyo si kukiri. Kukiri inaendana na kutubu. Kukiri na kutubu zinaendana. Hawa wawili ni mapacha. Mungu anasema kiri, wacha. Methali 28 mstari wa 13. Kukiri dhambi inaendana na toba. Confession inaendana na repentance.
Methali 28 mstari wa 13.
Methali 28 mstari wa 13.
Proverbs 28 verse 13.
Proverbs 28 verse 13.
Yeye afichaye dhambi zake
Yeye afichaye dhambi zake, Mungu anasema hatafanikiwa.
hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye
Bali yeye anayeziungama dhambi zake na kuziacha hupata rehema.
na kuziacha hupata rehema. Yeye afichaye dhambi zake
Yeye anayeficha dhambi zake za siri, Mungu anasema hataingia paradiso, hatafanikiwa, hatapata neema.
hatafanikiwa, bali yoyote aziungamaye
Yoyote anayeziungama, kuungama ni kusema kwa Bwana, yoyote anayeziungama na kuziacha, na kuziacha upata rehema.
na kuziacha hupata rehema.
Kuacha ni toba. Mungu anataka uzikiri na kwa uwezo wa neno la Mungu uziache, uziache. Kukiri dhambi na kuacha, watu wa Kongowea, hiyo ndio siri, na kuamini Kristo Yesu, hiyo ndio siri, kukiri na kuacha. Kama wakiri bangi leo, kesho unafaa. Ukikiri bangi leo, inafaa uiache leo. Mungu atakupatia nguvu kama wataka hivyo. Mungu anasema itisha nitakupatia, bisha nitakufungulia, tafuta, tafuta utapata. Hivyo ndio Mungu anasema. Marko 1 mstari wa 14 na 15. Marko 1 mstari wa 14 na 15. Mungu anataka urudi kwa sura yake. Mungu anataka urudi kwa sura yake. Mungu anataka urudi kwa sura yake. Na hii ndiyo njia ya kurudi kwa sura ya Mungu. Hii ndiyo njia ya kurudi kwa sura ya Mungu.
Marko 1 mstari wa 14.
Marko 1:14.
Baada ya Yohana kukamatwa
Baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani,
na kutiwa gerezani, Yesu aliingia Galilaya
Yesu aliingia Galilaya.
akaanza kuhubiri habari njema ya Mungu
Yesu aliingia Galilaya akaanza kuhubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umewadia,
akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia,
wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni,
Yesu alisema tubuni.
tubuni
Yesu anakuambia tubu. Yesu anakuambia tubu
na kuiamini habari njema.
na kuiamini habari njema. Hivyo ndio Yesu alisema. Yesu alisema tubu. Yesu leo anasema tubu. Kutubu ni nini? Kutubu ni kukiri dhambi na kuacha. Yesu anakuambia uache. Wacha pasta anakuambia pasta, yule pasta hajaniambia niache ulevi. Pasta kuna kitu anataka kwako. Ndio maana nakuhubiria kama mlevi mwingine ako na ulevi wa fedha. Yesu akikutana na mlevi anamwambia tubu. Tubu ni ukiri ulevi wako mbele za Bwana na uache. Kutubu ni kuacha. Kutubu ni kuacha. Watu wa Kongowea, mmejua toba gani? Mmejua toba ya kwenda kanisani na kukaa. Na kukaa kama mzinzi, na kukaa kama mlevi, na kuja tena kumwambia Mungu nisamee, na hali ni ile ile. Hiyo si toba. Hiyo si toba. Hiyo si toba. Toba ni kupoteza kile nafsi yako inapenda na Mungu hapendi. Hiyo ndio toba. Toba ni kupoteza kile ambacho nafsi yako inapenda na Mungu hapendi. Mlevi anapenda pombe, Mungu hapendi pombe. Toba ni mlevi awache pombe, awachane nayo. Hiyo ndio toba. Lakini siku hizi hakuna kitu kama hiyo. Mungu anataka turudi kwa sura yake, sura. Mungu halewi, haupaswi kulewa. Kama unalewa, hiyo ni sura ya shetani. Mungu hazini, haufai kuzini. Kama unazini, hiyo ni sura ya shetani. Na hata ukila sakramenti 100, hata ule sakramenti 100 kwa siku, haitakusaidia lolote. Utaenda chooni kwa msalani, utazitoa vile zimeingia kwa mdomo. Ya, sakramenti ni mwili wa Yesu, mwili wa Yesu ni mtakatifu. Hauna uchafu.
Mungu anatuita turejee kwa sura ya Mungu, na hatua ya kwanza ni kukiri, hatua ya pili ni kutubu. Kutubu ni kuacha, kutubu ni kuacha, kutubu ni kuacha, kutubu ni kuacha dhambi. Hiyo inafaa iwe very clear kwa moyo wako. Kama hujawahi kuacha dhambi, haujawahi kutubu na una toba. Hiyo iwe very clear katika moyo wako na moyo wangu. Tubuni na kuiamini Injili. Injili ni mauti ya Yesu Kristo. Injili ni Yesu alienda msalabani. Yesu alitoa uhai wake. Yesu alijua unyonge wako. Yesu alijua unyonge wangu. Yesu anajua dhambi zako. Anakuita ukiri na uachane nazo na uamini ile kazi amekufanyia. Yesu alijua unyonge wetu na akatoa roho yake. Akatoa roho yake ili tusiendelee kwa wenye dhambi tena. Roho ya Yesu ilitoka ili tusiendelee kwa wenye dhambi tena. Yohana 1:29, dhambi yetu tuliorithi kwa Adam, dhambi uliorithi kwa Adam na dhambi uliotenda zilibebwa na Yesu ili usiishi tena maisha machafu. Yohana 1:29.
Yohana 1:29.
Yohana 1:29.
Siku iliyofuata
Siku iliyofuata
Yohana alimwona Yesu akimjia,
Yohana alimwona Yesu akimjia.
akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu
Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia,
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia.
akasema, tazama
Yohana akasema, mwanadamu tazama mwana kondoo.
mwana-kondoo wa Mungu
Yesu anaitwa kondoo, mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Uzinzi alichukua ili usiendelee kufanya uzinzi tena. Usherati alichukua ili usiendelee kufanya usherati tena. Ulevi alichukua usiendelee kulewa tena. Wengi wanasema unajua Yesu alichukua dhambi. Aishi hapo. Alichukua ili tusizitende. Alichukua kweli na akasulubiwa kweli, zikasulubiwa kweli ili tusizitende. Ikiwa imekwisha msalabani, basi inamaanisha pia matendo yetu maovu yanapaswa yakwishe. Nisimbe pale Kalivari yote yamekwisha, na uko kwa usherati na masengenyo yanapiga kwa moyo. Ile dhambi ilisha pale msalabani, masengenyo hayakuisha. Ama ni gani iliisha? Kuna watu ni wazuri wa kuimba, si vibaya, lakini kile wanachokiimba hakiendani na kile ambacho kiko kwa moyo wao. Pale Kalivari yote yamekwisha. Ukimuuliza mpendwa, nini iliisha? Anasema dhambi iliisha. Kweli iliisha. Na uko kwa uzinzi, nafanya uzinzi kidogo, wajua ni kwako haijaisha na utaingia jehanamu. Kwako haijaisha. Kwa wale imeisha ni wale ambao wameamini neno na neno limeweka imani ndani yao, na imani hiyo imetoa matendo. Matendo, imani bila matendo imekufa. Imekufa. Dhambi zimeenda na Yesu kweli, zimewekwa kwa Yesu kweli, inafaa iwe mwisho wa kuzitenda. Hiyo ndio maana ya kuisha. Hiyo ndio maana ya kusulubiwa. Dhambi zilizowekwa kwa Yesu zisulubiwe, zisulubiwe, zisiwe na nguvu tena katika maisha yetu. Yesu alimwaga damu yake msalabani. Yesu alimwaga damu msalabani. Yesu alimwaga damu msalabani. Ufunuo 1 mstari wa 5. Alitupenda Yesu, akajua unyonge wetu, akajua unyonge wako, akachukua dhambi zako na zangu, akaenda msalabani, akamwaga damu ili zioshwe, usiishi tena maisha machafu. Damu ya Yesu haikumwagika bure. Dhambi zako ilimwaga damu ya Yesu, zangu ilimwaga damu ya Yesu, ili nisiendelee tena kuishi maisha machafu.
Ufunuo 1:5.
Ufunuo 1 mstari wa 5.
Na kutoka kwa Yesu Kristo
Na kutoka kwa Yesu Kristo
ambaye ni yule shahidi mwaminifu,
ambaye ni yule shahidi mwaminifu.
mzaliwa wa kwanza
Yesu ni mzaliwa wa kwanza Kutoka kwa wafu,
kutoka kwa wafu, mtawala wa wafalme wa dunia,
mtawala wa wafalme wa dunia, kwake Yesu
kwake yeye anayetupenda,
Yesu anayetupenda,
ambaye ametuweka huru
ambaye Yesu ametuweka huru kutoka dhambi zetu, ametuweka huru kutoka kwa dhambi zetu kwa damu yake, damu yake mwenyewe, damu yake mwenyewe, damu ya Yesu mwenyewe imeosha dhambi zetu.
kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
Mungu anataka turudi kwa sura yake, turudi kwa sura yake kwa imani, imani kwamba tumetenda dhambi, tumepoteza sura ya Mungu, nimeishi maisha machafu kabisa, nafaa niingie jehanamu. Mungu akakupenda na unyonge wako, Mungu akanipenda na unyonge wangu, akasema hii dhambi nataka iwe mwisho, akamtoa Kristo Yesu. Yesu akatolewa, dhambi zikahukumiwa kwa Yesu. Yesu akamwaga damu. Yesu alitoka damu kwa kichwa, mawazo yako na yangu machafu yameoshwa. Yesu alitoka damu kwa mikono, dhambi ambazo tumezitenda kwa mikono. Yesu alitoka damu kwa mgongo, mwili, dhambi tulizozifanya katika mwili wetu zimeshughulikiwa na zimeoshwa na damu ya Yesu Kristo. Yesu alitoka damu kwa miguu. Miguu ni ule njia mbovu tumekuwa tukitembelea. Mwingine ametumia miguu yake kwenda kwa waganga, mwingine miguu yake kwenda kwa usherati, mwingine miguu yake kwenda kwa makahaba, mwingine miguu yake kuiba, kukimbia. Yesu alipigwa misumari kwa miguu ili usiendelee tena kuishi maisha hayo. Ukiendelea tena, Mungu atakuweka jehanamu na hatachelewa kufanya hilo. So Yesu aliumizwa, Mungu alijua unyonge wako na akatoa sadaka kamilifu, ili kwa sadaka hiyo ikuoshe, ikurudishie sura ya Mungu, ikurudishie umbo la Mungu. Sura ya Mungu ni takatifu, sura ya Mungu ni haki, sura ya Mungu ni upendo, sura ya Mungu ni ukamilifu, sura ya Mungu ni self control, sura ya Mungu ni amani, sura ya Mungu ni matunda ya Mungu. Mungu anataka mwanadamu arudi kwa hiyo sura, mwanadamu arudi kwa hiyo sura. Usitosheke kuwa mlevi, usitosheke kuwa mzinzi, usitosheke kwa chochote hicho. Mungu anataka urudi katika sura yake ya haki, takatifu, kamilifu, ya upendo, ya amani, ya kuchukia dhambi, ya kukemea dhambi, ya kuishi maisha masafi. Hii ndio sura ya Mungu. Mungu akubariki.
Tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Asante Bwana kwa neno lako, mfalme wa amani. Bwana, umezungumza na watu wako sawia na jinsi moyo wako ulivyokusudia. Siku zote Bwana, wewe ni mwadilifu na hukumu zako ni za haki. Hutoi hukumu Bwana kabla hujatuma ujumbe. Bwana, umetuonya kwa neno lako, tuangalie maovu yetu na tugeuke kutoka kwa maovu hayo, kwa sababu unasema wewe ukawii kuitimiza ahadi yako ya kumrejesha Yesu Kristo tena kwa hukumu ya ulimwengu huu, bali Bwana unatuvumilia, unamvumilia mwanadamu ili Bwana akapate toba. Umetuvumilia Bwana, umetuvumilia Mungu mwenye uwezo na mamlaka, ili tufikie toba, tuache matendo yetu yote mabaya. Bwana Mungu wa majeshi, utoapo hukumu yako kuanzia sasa ni ya haki, na siku zote hukumu zako ni za haki, maana wewe ni mwadilifu siku zote. Uhukumu Bwana kabla hujatuma mjumbe. Asante Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Asante Bwana, neno hilo Bwana, wacha likafanye kazi zaidi katika moyo wangu na katika moyo wa watu wao waliosikia neno hilo. Takatifu, fuatilia neno hilo Bwana, ukalichukue ndani ya mioyo yao, na katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, jina tulilopewa mbinguni na duniani, ili kutokana na jina hilo tupate wokovu. Tumeomba na kuamini.
Amen. Mwanampotevu alirudi, wewe rudi kwa sura ya Mungu. Mwanampotevu alirudi kwa kasi ya babake. Mungu anataka urudi kwa sura yake ya Mwanzo 1 mstari wa 26. Mwanampotevu alirudi na alipokelewa. Mungu anataka urudi kwa ile sura yake. Rudi kwa hiyo sura. Kiri, geuka, tubu, amini Injili, ishi maisha hayo. Na Mungu kweli atakusaidia na atakubariki.
Sawa sawa.